Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo amekuwa ni Sheikh Abu Eid Muhammad, na sasa tuko na Babad, Sheikh Babad. Mada ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Naam, Sheikh Babad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma na amani Sayyiduna wa habibuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, katika dakika hizi ambazo ni maaduda, tutakumbushana maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaweza kuwa ni Qur'ani, na pia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaweza kuwa ni hadithi ambayo Rasulul Islam Sayyiduna Muhammadun alayhi salatu wassalam amewekea maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matamshi, na ndiyo yakaitwa kuwa ni alhadithu alqudsiyu, alhadithu alqudsi. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa yuwazungumzia maneno haya akisema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza namna hii. Katika haya mazungumzo kuna vifungu mbalimbali ambavyo vinatuhusu sisi binadamu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kifungu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu. Haya ni maneno ambayo ni mazito, yanahusiana na masala ya dhana. Hakuna kitu kizuri kama mwanadamu kuwa na dhanna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhanna kama ile akaiweka mahala pazuri. Siku zote Muislamu ukimdhania Mwenyezi Mungu, mdhanie katika hali nzuri, usimdhanie katika hali mbaya. Saa nyingine sisi tunapatwa ni mambo kwa sababu ya dhanna zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuwatulipa kulingamana na dhanna zetu. Ukimdhania Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa riziki, Mwenyezi Mungu utampata yuwakuruzuku. Ukimdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukunyima, basi Mwenyezi Mungu atakunyima. Kwa hivyo ni lazima ukuwe na dhanna mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walioangamizwa kwa sababu ya dhanna zao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ni haya na haya ni masala muhimu, ndugu zangu wasikilizaji, ni masala muhimu ambapo saa nyingine mtu akamdhania Mwenyezi Mungu kana kwamba hivi hamuoni kwa yale ambayo kwamba anayoyafanya, na Mwenyezi Mungu akawa katika ile ile dhanna yake. Kuna watu ambao wameweka kwenye akili zao na nyoyo zao dhanna zao kwamba ni lazima waweke ng'ombe ili wamsujudie, ili wamuabudu, wakidhani kwamba pale ndiyo kutatoka pesa na riziki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile dhanna zao wanakuta pesa pia wanapata. Kuna mwingine ambaye ameweka dhanna yake kwamba mimi ni lazima kwa sababu ya kupandishwa cheo, kwa sababu ya kupandishwa daraja kazini, lazima nende kwa mganga, lazima nende kwa mchawi, lazima nende kwa fulani ili aweze kunifanyia ya kunifanyia ndiyo nipandishwe cheo. Ameweka dhana ya kwamba pale ndiyo kupandishwa cheo kwake, na unakuta dhana kama ile itamuangamiza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatembea na dhana yake mbovu, ili Mwenyezi Mungu aende akamuadhibu kwa dhana yake mbovu. Hapa ndugu zangu, ni lazima tupaelewe sana. Ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhanna ya mja wangu. Ukimdhania Mwenyezi Mungu kheri, basi utampata Mwenyezi Mungu katika kheri, na ukimdhania Mwenyezi Mungu katika ambalo kwamba si la kheri, basi lile lile ambalo kwamba ulilodhania ndilo ambalo kwamba utalipata. Kwa hivyo kifungu cha kwanza, ndugu zangu wasikilizaji, kila ukilala kuwa na dhanna na Mola wako katika mazuri, ukiamka kuwa na dhanna na Mola wako katika mazuri, na ukiwa unatembea na unashinda katika siku yako, kuwa na dhanna na Mola wako katika mazuri, usimdhanie Mwenyezi Mungu katika shari. Jambo la pili, ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakatwambia baada ya kutaja dhanna kwa yule ambaye atakuwa ana dhanna nzuri kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mola wangu ndiyo Ar-Razzaq, kuwa Mola wangu ndiyo Al-Fattah, kuwa Mola wangu ndiyo Al-Wahhab, kuwa Mola wangu ndiyo Ar-Razzaq, ndiyo Ar-Rahim, ndiyo Al-Adl. Mwenyezi Mungu kwa sifa zake akawa ana dhanna kama ile, na akawa hana wasiwasi katika moyo wake kwamba Mola wangu ataniruzuku, sina wasiwasi. Mola wangu mimi atanipoza katika ugonjwa nilionao, sina wasiwasi. Bas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika kifungu cha pili akisema, wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi nitakuwa na pamoja na mja wangu akinitaja ama akinikumbuka. Wa ana ma'ahu. Kitu hichi cha itwa almaiya. Almaiya ni kifungu kikubwa au ni kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu anapokitaja basi unahisi kwamba kuna utulivu ambao Mwenyezi Mungu atakuteremshia, sababu uko na maiyatullah, maiya ambayo ni lazima tuitafute siku zote. Sisi katika maisha yetu ya dunia kuna watu ambao wanapenda sana kuwa pamoja na viongozi wa nchi, na akawa unamuona ana confidence kubwa sana, na ukamuona hana wasiwasi, kwa sababu ajua rais wa nchi yuko pamoja na mimi, hata mkinifanya chochote, yeye akisikia habari yangu mutapata kichapo chenu.
Kwa hivyo anatafuta maiya ya kiongozi. Kuna watu wanatafuta maiya ya kiongozi, upamoja wa kiongozi wa nchi. Anajua pale mimi nikipata hilo basi mimi nishafaulu. Kuna watu wanatafuta maiya ya wenye pesa, ukamwona yuwahangaika, kila akimwona mwenye pesa basi anajaribu kujikaribisha na kujipendekezesha ili apate ile maiya, ile upamoja, akidhani kwamba pale ndipo atakuwa na utulivu. Lakini ndugu zangu, maiya almaiyatul kubra, maiya ambayo kwamba ni kubwa ni maiyatullah. Binadamu hana maiya ya kudumu. Maiya ya mwanadamu ni maiya muakkata, ni maiya ya wakati maalumu.